Nairobi.
Mapigano ya mara kwa mara yanayoambatana na mauaji yanayosababishwa na wizi wa mifugo katika kaunti ya Baringo huenda yakasimamishwa kabisa hivi karibuni. Hii ni baada ya shirika moja la kimataifa lisilo la kiserikali kuzindua mradi mahsusi wa upanzi wa nyasi katika maeneo ya Baringo ya Kusini na Tiaty kwa kusudi la kuzalisha nyasi na lishe ya kutosha kwa mifugo. Mwanahabari Shadrack Miti anaarifu.
Ni jambo la kawaida kwa vyombo vya habari kutoa habari za uvamizi, mauaji, majeruhi na uhasama wa kijamii katika kaunti ya Baringo, hali ambayo huchangiwa zaidi na uhaba au ukosefu wa maji, nyasi na lishe kwa mifugo. Matatizo ambayo huchangiwa pakubwa na kiangazi na ukosefu wa mvua na kuishia uhasama miongoni mwa jamii jirani katika kaunti zinazopakana, hasa katika eneo la kaskazini ya bonde la Ufa. Lakini sasa upo mwamko mpya, mchipuko wa matumaini ya amani, udhabiti, ustawi na utangamano miongoni mwa jamii zinazoishi katika kaunti ya Baringo upo. Shirika lisilo la serikali la kimataifa linalojihusisha na kukuza amani ulimwenguni limezindua mpango wa kupanda nyasi katika maeneo ya Baringo. Nyasi hizo zitakazopandwa kwenye ardhi yenye ukubwa wa ekari 16,500 zinakusudiwa kukabili uhaba wa lishe kwa mifugo ambao hatimaye husababisha wizi na uvamizi miongoni mwa jamii jirani. Shamba hili ni sehemu ya ekari 16,000 zinazoandaliwa kwa ajili ya mradi huo. Waendesha mradi wanalenga kutumia jumla ya shilingi bilioni 3 kutekeleza mradi huu. Matumaini na malengo yakiwa kuukabili kabisa wizi wa mifugo, uvamizi na mauaji.
At the same time, we want to warn people who are said to be perpetrators, who are earning their living through cattle rustling, who have been misusing and taking the name of Pokot for granted, that let your project end as from today. We don't want you to continue misusing our name. We are good people.
Ni mradi mkubwa unaoendeshwa na shirika la amani la kimataifa la Borders Community Peace Net Africa. Na mbali na upanzi wa nyasi kwenye ekari ya zaidi ya 50 katika maeneo Chemuro na Loiyamorock, afisa mkuu wa shirika hilo Dr. James Kandagor amesema tayari kilo 1,000 za mbegu za nyasi zimetumwa katika maeneo mengine kwa kusudi la kuharakisha mchakato huo. Katika kipindi cha wiki moja ijayo, inakusudiwa kwamba zaidi ya ekari 200 za ardhi zitakuwa zimepandwa nyasi katika maeneo ya Mukutani, Kiserian na Sandai katika eneo bunge la Baringo Kusini na Kapunyanyi katika eneo bunge la Tiaty.
The root cause of conflicts in this area between Tiaty constituency, Baringo South, Baringo North is because of the fight for this meager resource, that is the pasture and source of water.
Na ingawa mradi huu umeanzia Baringo, ipo mipango ya kueneza hadi kaunti nyingine 33 zipatikanazo katika ukanda wa kaskazini ya bonde la Ufa. Kisha baadaye mradi mwingine wa kuchimba visima utafuata kwa kusudi la kutoa maji ya kutosha kwa unyunyizi wa mashamba na nyasi na matumizi ya binadamu na wanyama.
Kutoka Baringo tunaenda Turkana, tukitoka Turkana West Pokot, alafu twende Samburu, alafu twende Elgeyo Marakwet, tukimbie twende Isiolo, twende Migori, twende Kwale, twende Mandera. Muone vile tunafanya.
Zipo dalili kwamba mradi huu utafaulu na kukumbatiwa pakubwa na wenyeji. Tayari wazee wa jamii wamekwisha pitisha kwamba ekari 7,500 za ardhi zitengewe mradi huo. Baadaye katika mwezi wa Septemba inatarajiwa kwamba vyumba 250 vya kuhifadhi nyasi hizo vitajengwa katika maeneo ya Pokot, Ilchamus na Endoros, Tiaty na Marigat. Shadrack Miti.